Yeah, hello guys, and of course it's the one and only Dalmas Viola aka Madam Petty Mouth in the house. Leo hii tumepatwa na mgeni ametutembelea mrembo sana. Kwa majina unaitwa nani?
Yvonne Muthoni.
Yvonne Muthoni.
Yes.
Yvonne Muthoni amezaliwa pande gani za Kenya?
Okay.
Yeah, umesema California.
Yes.
California iko wapi hapa Nairobi?
Yeah, it's somewhere in Eastleigh.
Okay.
Yeah. But it's an estate.
Hapo ndo penye.
It's an estate on its own.
Alright.
Yeah.
Hapo ndo penye ulianza maisha yako ya utotoni.
Yes, hapo ndo nilizaliwa.
Na ushago, haukuwa ishi ushago ukiwa mdogo?
Most of the time nimeishi Nairobi na kidogo kidogo Mombasa. Yeah.
How was life ya ukiwa mdogo sana?
Nilizaliwa, like I said, nilizaliwa na single mother. Maisha ya of course ilikuwa ngumu, but ilinifundisha a lot of things because ilinifundisha kuwa independent, kuwa responsible, kuwa hardworking because kuzaliwa na single mother, like I said, si kazi rahisi. It's not easy.
What are the challenges you faced ukiwa na mamako?
Of course hizo maneno ya shida shida kipesa, financial, but yani you have to keep it moving kwa sababu ya, yeah.
Did you at any point got tempted maybe to do something out of school?
Yeah, nilijaribu, I did, nilifanya sales and marketing. Nikakuja but it didn't work for me. Nilijaribu a few jobs here and there, but I came to nikakuja nikafanya kazi na five star hotel as a manager. I worked there for like 3 years. Sitaki kusema jina ya hoteli because nilishafutwa. Yeah.
Okay.
So yeah, nilifanya kazi huko for like 3 years and nikakuja nikashikwa na ugonjwa inaitwa anemia. Kwa wale hawajui, ni ugonjwa wa kupungukiwa na damu and you need blood as in kuongezwa damu ama utumie supplements. So tangu nishikwe na hiyo ugonjwa maisha imekuwa ngumu sana kwangu kwa sababu, like I said, sina kazi. So imekuwa very hard for me as in ku make a living, but I keep on pushing because you never give up. I ventured into wig making as a hairdresser because the disease is very expensive to maintain. So ilibidi nifanye something because sasa nilikuwa nimeshafutwa kazi and I didn't singekaa hivyo. You need to make a living because kama ni rent lazima ilipwe, food, shopping and all that. Huwezi kaa tu hivyo, you need to be responsible. So that's how I ventured into hairdressing. But particularly niliingia wig making and that's what I do to make money and pia mamangu ni support kunipeleka hospitali kubuy hizo madawa and yes, that's what I do.
Mm. Okay, tukirudi nyuma kidogo kwa sababu tumejump, tumeenda haraka sana. Hapo ukiwa mtoto, life na mama yako as a single mom, what are the challenges ulikuwa una face during those days ukiwa high school, primary?
Like I said, shida ni nyingi. Like I said, financial is a problem.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa major problem apart from anything else. Nilipitia shida mingi sana nikiwa mdogo. It was very hard. Mamangu she suffered a lot as in ku make ends meet. Alafu yani ni ile as in naona mamangu vile ana hustle, ana struggle and si ati ako nazo. She's trying her best and sometimes her best is not working, but
It's okay. So,
I have to keep on pushing. Tunasaidiana and I love my mom because amekuwa akinisupport. Amekuwa akinisupport sana even with my condition. Amekuwa akininunulia dawa. She has been kunipatia mpaka pesa ya kwenda kununua kuongezwa damu so that I can maintain yani as in level yangu ikuwe balanced. Yeah.
Yeah, so turudi tu nyuma bado kidogo, bado tuko kwa maisha yako ya utotoni.
Yes. Yes.
What really motivated you ukiwa na mamako, you had financial constraints, hadi ukafika hapa penye umefika?
Yes. Ile ilinifanya because like I said, we were three. We have like ni mimi ndio last born and we have two, kuna moja, wawili wameolewa. Sasa I'm the last born, mimi ndio sijaolewa. Sasa maisha, like I said, ilikuwa ngumu sana kwetu because even kutulea and all that. Yani kuna venye huwezi kaa kwa nyumba ukiona mamako anateseka. You know, you have to do something. Hata kama ni kazi ya vibarua, hata yani just you hustle, you do whatever it takes, make sure that nimetengeza sabuni. We used to make soap, hii liquid soap.
Or during those days?
Yeah, we used to make liquid soap. Biashara ndogo ndogo.
Pia salon, we have tried salon. Nimefanya mpaka mitumba. Yani tu starting point ilikuwa mbaya tu,
Yeah, so
just like everybody else. Ni vile I never gave up and that's why I'm here mpaka siku ya leo.
Yeah, Yeah, so So ulifikaje hapo Star Hotel?
Nilipata nilikuwa nasoma BIM International, iko opposite Afya Center, and that's where I used to learn. Sasa wakati nilikuwa shule, a friend of mine akaniambia akona beshte ako nafanya kazi kwa five star hotel, and since by then we are going through a lot, mpaka hiyo maneno ya rent na nini. Sasa she called, akakuja akaniambia, "Unajua ni aje, you need to work." Nikamwambia mimi sina shida. Akaniuliza kama niko ready kufanya kazi because pia yeye alikuwa anapitia shida and she was willing kuacha shule so that aweze kutafuta kazi and start making money. So hivyo ndo ilianza. So wakati alikuja akaniambia hivyo tu ndo nilienda naye. Yeah.
Was that your first experience ukifanya kwa hoteli?
Ah, ili not my first experience. Nimefanya kazi as a waitress, mostly kwa food restaurants, kama hey, sijui kama niko allowed kusema other nani majina za kampuni, but I've worked as a waitress kwa food restaurants and that's how nilikuja through my connections here and there. That's how nilikuja nikaend up in a five star hotel. But nilipata through connections.
What are the Okay, what challenges were you facing as a young girl ukifanya as a waitress in one of these hotels?
Challenges ni nyingi kwa sababu mshahara ni kidogo. Nikianza nilianza kwa hizi restaurants za chini chini, as in not that classy. So nilikuja kupanda mpaka kwenda mpaka Westlands through connection. But nikianza ikukuwa that sikuwa napata mshahara mzuri sana. I used to get maybe kitu kama 10K.
So do we believe like kuna watu wengine wameomoka tu hapa Kenya through connections and not through family?
Ah, no, hapa Nairobi, acha kusema ukweli, hapa ni connections. Kama una connections, hauwezi, you can't make it. You need to have, lazima ukuwe very conscious wa wale marafiki wale una keep around. Mi hupenda wale watu wanani push to the next level to make me a better person and bring a better version of myself. Napenda watu wananiambia ideas what to do.
So what can you advise young girls kama hao wenye bado wana hustle, wako shule, wanafanya kama waitress just to earn a living or maybe kulipa school fee yao?
Mimi advice yangu kusema ukweli ni start small. Hakuna mtu, especially when you come from a very poor background, usiexpect utakuja tu five star hotel pa. You have to start from somewhere. Na pia uweze ku accept humble beginnings. Shida ya watu wengi, they don't accept humble beginnings. Wanataka kufika pale juu haraka instead ya lazima uanzie chini ndio ufike pale juu. Hata ukienda skuli lazima uanzie class 1 ndio ufike class 8. Sasa wengi wataki kufika class 1, wanataka kufika mpaka class 8 and which is impossible. Unapata wengine wanafanya crimes, wengine wanafanya prostitution, wengine wanajiingiza kwa drugs. So as a shortcut, but for me I don't support that. I believe in working hard. I believe in ku pray to God and pushing yourself, na pia kuweka good friends, positive people around you, watu wanakupush to the next level.
Yeah.
Yeah.
So now tell us your journey ukikuwa hapo five star hadi ukaanza kuwa mgonjwa until date.
What happened, after kwanza, what I didn't know, I started, nilianza kuwa nasikia kizunguzungu and I started fainting. Hapo ndio shida ilianza. So nilianza kufaint faint wakati ni, but I never used to understand ni nini ina happen, but because sikukuwa na mimba by then, I was still a young girl, nilijua sio, it's not normal. So nikaenda hospitali. Kwenda hospitali nikaambiwa level zangu za damu ziko, kuna venye ziko very low and that's why body ina react. So sasa after kufaint, because nilifaint kwa hoteli nikifanya kazi, that's how I was kicked out kwa sababu they don't want mtu ako na shida, and I understand them. Huko unajua sasa huko ni kwa wazungu. When I used to work in place iko na wazungu, so kuna aibu zingine ndogo ndogo they can't tolerate.
It's not like ni aibu. Aha.
Sasa that's how I lost my job, but nashukuru Mungu hata kama nilikosa kazi because nilikuja mamangu akaja akanisaidia, pia family members they came through for me, walinibuyia hizo madawa, wakanibuyia mpaka nilianza kugonjeka 2020, I think during COVID. Hapo ndo nilianza kugonjeka and sasa hapo ndo nilienda hospitali and nikajua everything what is really happening. Familia, they came through, but ilifika mahali wakuja wakashindwa, and the reason is because the disease is very expensive. It's very expensive to maintain. You need money all the time, and that's the reason as to why nilikuwa nataka kufungua shule, so that idea yangu ni kufungua shule as a hairdresser because Huwezi shinda ukiombaomba kila wakati. You need to create an investment for yourself, unaona? Hasa hapo ndio ilikuja, because niliangalia niko na hii, siwezi make it on my own. I need a business because ile, yes, niko na biashara lakini it's not that stable, unaona? You need pesa ile inaingia hii, yani pesa inaleta pesa, as in, sijui kama kizungu, my English shida, yani as in kitu inaleta pesa all the time, so that ukiwa na shida uweze enda kwenda hospitali. And at the same time nilikuwa nataka ku create a service, kitu haitanisaidia mimi peke yangu, itasaidia other people, because right now hakuna kazi, unaona? Watu wengi wanaingia mpaka kwa drugs na hii maneno ya wizi. Na hizo mashule zile zinalipisha, zile shule za beauty colleges wanalipisha very expensive, because even me, I wanted to join hizo beauty colleges in town, but nilikuwa naambiwa ni 50,000, zingine nasema 60. Sasa for me I didn't have. So me, because I didn't have, nilianza na what I had. So nililearn from YouTube, nilijifunza from YouTube, and that's how I became perfect through practice. Yeah. So yeah, so after kuona hizo shule ni expensive, nikasema, ah, why don't I create mine that is cheaper, so that for one iwe ni shule inapatia mpaka watu certificate, pia waweze kupata kazi, they can get kazi through salons. Unaweza fanya kazi ya kujiandika. Kuna masalon zile zina they hire watu wa kutengeza wigs, hufanya za commission. Na yeah, nilikuja kurealize hii business is very profitable. Hapo ndo nikaona why don't I ni venture into such things, because kila mwanamke anataka kuwa mrembo, you understand? Hata yeah, so that's how I ventured into the business. Pia it's very profitable and iko na, yani as in, yeah, profit zake iko very sweet, honestly speaking. Yeah.
So hiyo pekee ndo biashara yenye Wakenya wakikusupport hiyo ndo unaenda kufungua?
Ah, yes, nilikuwa nataka yeah, hiyo ndio biashara nataka kufungua. Nataka kufungua hairdressing college ama academy, sijui which is which, but ikifika huko mbele ndajua, but is I want to create a school whereby watu watakuwa nataka watu wajifundishe kazi ya mikono yao, because even me to be where I am, nimechange my life, na it's through my hard work, ni kazi ya mikono yangu nimenifikisha hapa. So nataka watu wajue kutegemea kazi ya mikono zao, because that's how you're gonna make it. Yeah, si crime na hizi vitu zingine, shortcut to life is utaenda tu jela bure. So since you have hands, you have a brain, use your hands.
So what's your budget?
Budget currently I think ni around 600,000. Nataka kuweka pesa ni ya kwa sababu ya kwanza nataka kuweka shule. Hiyo shule itakuwa na, of course itakuwa na ma license mingi, na kuweka license ni very expensive, hiyo business registration and other things ni very expensive kuweka hizo all that. So nilikuwa nataka kuweka hizo, and then niweke shule yenyewe, and then pia I need marketing, pesa ya marketing. Yeah. Kwenda kwa media, kwenda, unajua sasa kama blogs, nilikuwa nataka kwa history yangu ende kwa blogs, because that's how you become, story inaenda viral haraka na hivyo unapata usaidizi. Sasa shida ya blogs ni kwamba they very expensive. Some, yani as in kuadvertise on social media is very expensive for me, siwezi kumaintain because kuna wengine wana charge 5000 per day ku hiyo per post per day, and wengine wana charge 3000 per day. Unaona sasa kama ni 3000 per day, story yangu lazima iwe consistent, meaning inahesabu ya one month. One month 3000 times 30, that is 90,000. Kuna wengine wana charge even 5000 Kenyan shillings. Sasa hiyo ni one day and one post. Sasa unaona I need money so that niweze kupata pesa pia ku market, yeah, kwa social media, so that, yeah, niweze kujisukuma and all that, na pia nipate pesa ya kuweza ku treatment, because
Sorry, sorry. It's gonna be fine.
The fact ya kwamba ati I have to depend on blood to survive is, it's very painful for me. Kutumia hizo ma supplements, pia hizo ma supplements, like I said, is very expensive. Unaweza tumia damu ama ukatumia supplements. Yeah, lakini you have to use any of those, unaona? And supplements, like I said, is very expensive because ununue moja ama mbili ni kadhaa. And you have to buy supplements. Like me, I survive on supplements, yeah. And maybe once in a while muenda kuongezwa damu So that nani, as in blood levels you have to be equal. Yani kuna standard ile inafaa kuwa. So you have to, as much as unachukua supplements, you need to ununue damu so that you can survive. Yes.
So step one, which step unataka like Wakenya waanze na kuchangia kupromote, waanze na pesa ya kupromote kwa channels on media or blogs, ama waanze na ya hospitali ama waanze na ya shule, which one?
Yes. I don't know. Maybe my first aim ni shule, but the second time pia ni health yangu because like I said, I survive on supplements. Ndio hizi ndio zinafanya nikae healthy. And apart from that pia kwenda hosi, kwenda kuongezwa damu, like next month I have to, kitu kama ni, I don't know, but very soon I have to niende nikaongezwa damu because sai siko mbaya but level zangu haziko mzuri. Yeah. So yeah.
Yeah, talk to Kenyans.
So nilikuwa naomba Wakenya, naomba na wasihi, whatever it is you have, naomba tafadhali uweze kunisaidia. I really need this school because this fundraising ile ninafanya, it's once in a lifetime. Sina mpango wa kufanya nani tena. I just need support. I need something so that I can start my own business, and that's why I want to create my small investment because kuombaomba pesa kila wakati si mzuri. Unajua itafika mahali Wakenya watakuja kuchoka na wewe, unaona? But that's why pesa ni a bit more because I want to create an investment, I want to start a school so that nikiwa mgonjwa, I just go to the hospital instead of asking Kenyans nisaidie, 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 because yes, times are tough. Yeah.
So how much in total do you need?
Currently nimehesabu ni 600,000.
600,000.
Yes.
Imebeba marketing.
Imebeba marketing, imebeba shule, imebeba pia place ya nani, getting treatment for the hospital.
Yeah, so suppose Kenyans decide to support you, help you, and send that, give you whatever support you want. Convince us that your school is going to be cheaper,
Shule zangu
that is going to accommodate lots of people wenye hawana uwezo.
Yeah, it's gonna, yeah, that's what I want, by the way, because like I said, pia mimi nilikuwa sina, so siwezi eka prices expensive because najua where I came from. I didn't come from a rich family. Pia nimefika hadi kustruggle, unaona. Sitaki kupatia upcoming wale wanataka kuanza maisha pia waweze pia wa struggle vile mimi nime struggle. I wanted to kitu kama 2500. That's what I want to charge. Yeah, because I want it to be cheap so that iweze kucater for a lot of people because it's not si shule peke yake. Inasaidia pia kutoa watu kutoka kwa crimes na vitu zingine, unaona. So yeah, so that pia wao kuwe responsible. Yeah, na mambo kama hayo. So siwezi weka expensive because I came from a poor background. I know how it feels kukua when you start from nothing. So siwezi weka expensive, and that's why this is my mission. Yeah, this is my mission and this is my vision. Yeah.
Yeah, so Yvonne, suppose Kenyans don't come through, do you have option B?
Option B, nimekuwa nikitengeza wigs kwa nyumba and that's what I do, I normally do. But sasa nilikuwa nataka, nimeona, unajua shida ya YouTube, you don't get certificate. You cannot get employed. That's the problem. Sasa nilikuwa nataka kuweka hiyo shule na pia niweke certificate so that kwa wale wanataka kufanya, you can start your own business, ama kwa wale wanataka kwenda kuandikwa, because hairdressing, since nimeingia kwa hii nani new business ya hairdressing, hairdressers wanalipanga pesa kidogo sana. Sasa nimekuja kurealize ukitengeza wigs kama watu wa Karen, Kilimani na Lavington, they normally look for people wale wanaweza kutengeza wigs. When you have a certificate, kuna venye unaweza pata kazi na pia ukajiendelesha kimaisha. Because pia the salary is good because yeah, the salary is better compared to some paid 20,000, some even 30 ukienda Lavington ama ukienda hizo pande za Kileleshwa. Unasema hata kama ukilipa 20K unaona kuna venye na unaweza lipa rent, you can do shopping, you can do other things. So yeah, it's a very profitable business depending na vile unaiangalia.
So Yvonne, you mentioned that you know how to make wig.
Yes.
How many wigs do you make a day and how much do you sell one per each?
It depends. Mine from 5,000.
From 5,000.
Yeah, from 5,000. Yeah. Sasa kuna, unajua kuna human, kuna semi human, and now I work with orders. Yeah.
Sasa ni mtu anakujanga, mimi nahuanga na watu I have friends wanafanyanga kazi ya wigs, actually wako na mawigs zao na zao ni za ku display, wale wana display alafu you buy from them. Sasa wano ni mi niko na contract na wao, so wao huniambia kama I want 30 wigs or maybe I want 20 wigs, but I work with contracts. Yeah, si moja moja, I work with contracts.
Yeah, so as we wind up, Pay bill ya namba yako and namba yako ya simu.
Yes. Ile namba natumia ni 0727 005 904, and till number ni 95 90 965. Hapo kwa till number naweza kosea kidogo, but I think this is the right one. Whether tuta confirm.
Yeah, so guys, tuko na Yvonne hapa. Yvonne atakuja kututembelea tena next time. Paybill number itakuwa inakimbia hapo chini na namba yake. Suppose you want to talk to her, you want to give her some advices and kama unataka kununua wig, because I suppose sahii Yvonne unafaa kuuza wigs zingine so that you can get some money to sustain you as you wait for Kenyans to respond back, right?
Currently nafanya na contract na kuna already kuna mtu natengezea wigs, one of my friends.
Okay.
So sijamaliza bado.
Okay.
So siwezi chukua ingine because I'm making a lot of wigs, like 30. So sahi siwezi make any wigs right now. But because I'm currently making ya somebody.
Yvonne, are you in a relationship?
Currently? No, but I'm searching.
You're single?
Currently niko single.
Hapa Happy Gardens, it is becoming so beautiful, eh? It's becoming a masterclass place. So tunasema if you're really interested in getting property that is four star, come to Happy Gardens. Tumeweka kila kitu. Kwanza acha nikwambie, tumeweka miti ya stima. Tumeweka transformer. So inamaanisha stima iko.
Stima iko.
Number two, tumefence kila mahali round with mesh link na concrete poles. That means the place is secure. Na after hiyo fence yote tumeweka gate kwanza mbili, A na B. So meaning the place is secure. Number three, we've done compacted murram roads. Hizi barabara ni zile zenye inyeshe isinyeshe, ukuje na gari aina gani hauwezi kwama.
Haiwezi kwama.
So it is a proper place for you to invest. Number four, we have done the borehole. Maji iko.
Yes, nimeiona.
Maji umeiona.
Yes,
Alafu unaona kwa barabara huku kando tumeweka pipe inapitia kila plot. So ukikuja, kazi yako tu ni kulipa connection fee. Then you get water in your plot. So hiyo ni kuonyesha kwamba hakuna siku utakosa maji katika hii property. Yes?
Yes.
Number five, tumepanda miti. Miti along the streets. Na nikidhani umeona pahali tumepanda miti imefuata barabara.
Yes, ziko kando.
Ziko kando kando.
Yeah.
Sasa tumepanda miti. We have something called greening in Optiven. Tunahimiza watu wapande miti. Tunajaribu kupunguza venye environment inakuwa destroyed. So we are planting trees. The fourth thing that we are going to do in this project, hiyo ndio kitu imebaki kwa hii project. Kitu moja tu.
Moja moja.
Solar street lighting. Na hiyo tunakuja kuweka. Tukisema tunaweka, tunaweka. Hata ukiingia huko ndani unapata tumechimba chimba. Solar inakuja hapa. So ukiwa hapa usiku utadhania uko pahali kuna jua pahali. It is going to be well lit. Sasa unaweza tembea usiku na amani. Yes.